Mheshimiwa Spika, uchumi wa taifa umeendelea kuwa imara ambapo katika kipindi cha muongo mmoja uliopita pato halisi la taifa lilikuwa kwa wastani wa asilimia 6.4 kwa mwaka. Kwa mwaka 2018 pato la taifa lilikuwa kwa asilimia 7.0 ikilinganishwa na asilimia 6.8 mwaka 2017 kwa mwaka wa kizio wa 2015. Aidha, katika kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka 2019, yaani toka mwezi Januari mpaka Juni, pato la taifa kwa mwaka wa kizio 2015 lilikuwa kwa asilimia 6.9 ikilinganishwa na asilimia 6.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Ukuaji huu ulichochewa zaidi na kuongezeka kwa uwekezaji hususan katika sekta katika ujenzi wa barabara, reli na viwanja vya ndege, kutengamaa kwa upatikanaji wa nishati ya umeme, kuimarika kwa huduma za usafirishaji, kuongezeka kwa uzalishaji wa madini hususan dhahabu na makaa ya mawe na kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo. Sekta zilizokuwa kwa kasi zaidi katika kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka 2019 ni pamoja na ujenzi asilimia 16.5, uchimbaji wa madini na mawe asilimia 13.7, habari na mawasiliano asilimia 10.7, maji asilimia 9.1 na usafirishaji na uhifadhi wa mizigo asilimia 9.0. Aidha, mfumuko wa bei ulifikia asilimia 3.6 mwezi Agosti 2019 na kuendelea kupungua hadi asilimia 3.4 mwezi Septemba 2019. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Januari hadi Juni 2019 urari wa malipo ya kawaida ulikuwa na nakisi ya dola za Marekani milioni 2257.3 ikilinganishwa na nakisi ya dola za Marekani milioni 1771.7 katika kipindi kama hicho mwaka 2018, sawa na ongezeko la nakisi kwa asilimia 27.4. Na hii ilitokana na kuongezeka kwa uagizaji wa bidhaa kutoka nchi za nje na hususan bidhaa za kukuza mitaji kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mikubwa hapa nchini. Akiba ya fedha za kigeni imeendelea kuwa ya kutosha na kukidhi mahitaji ya fedha za kigeni kwa ajili ya kuagiza bidhaa na huduma nje mpaka ambapo hadi Agosti 2019 akiba ya fedha za kigeni bila kujumuisha bidhaa na huduma ambazo zinalipiwa na fedha za uwekezaji wa moja kwa moja ilifikia dola za Marekani milioni 5,200.1, ikiwa sawa na uwezo wa kuagiza bidhaa na huduma kutoka nje kwa miezi 6.0. Ujazi wa fedha kwa tafsiri pana zaidi uliongezeka hadi kufikia shilingi bilioni 27,163.2 Agosti 2019, sawa na ongezeko la asilimia 8.3 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 6.6 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Mwenendo wa viashiria vya sekta ya kibenki ulikuwa wa kuridhisha, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa faida kutokana na uwekezaji wa rasilimali kutoka asilimia 6.88 Agosti 2018 hadi asilimia 8.16 Agosti 2019 na kuongezeka kwa faida kutokana na uwekezaji wa mtaji kutoka asilimia 1.68 Agosti 2018 hadi asilimia 1.89 Agosti 2019. Kwa ujumla, gharama za mikopo zilipungua ambapo riba za mikopo zilifikia wastani wa asilimia 16.77 Agosti 2019 kutoka asilimia 17.09 Agosti 2018.